Kuna miiko na desturi nyingi sana ambazo zinafanya suala la hedhi lijifiche, na sisi tunataka kuliongea. Wanasema msichana akiwa kwenye siku zake hatakiwi kuchuma mboga, zitakauka. Hatakiwi kupika, hatakiwi kutia chumvi kwenye chakula. Kuna vitu vingi
Hizo mambo ni hadi leo bado zipo?
Yes, zipo.
zipo.
Kuna vitu baadhi kabisa
Really?
Yaani sisi tunavyoongea ni kitu cha leo na cha jana.
unaambiwa usifanye. Yeah.
Ah, si hatari sana.
Ehe, vipo. Kwa hiyo sasa vinazungumzika kusudi watu tunataka kunormalize, kuona hedhi ni kama tukio la kawaida. Kwa sababu tunasema hedhi ni tunu kwa msichana, na kauli mbiu ya mwaka huu ya kwetu ni hedhi ni tunu kwa mustakabali wa afya ya msichana na binti, tuiwezeshe.
Okay.
Kwa hiyo tutaiwezesha kwa kuwawezesha wapate bidhaa, tutaiwezesha kwa kuzungumza na kuvunja ile miiko, kuvunja ukimya kuhusiana na masuala yanayozunguka hedhi. Lakini pia kuna hii mambo ya kimila ambayo unasema binti akishavunja ungo yuko tayari kwenda kwa wanaume.
Ungo ya.
Kwa hiyo tukinormalize hedhi tukajua ni kitu cha kawaida, maana hata binti akivunja ungo bado utamchukulia ni mtoto. Miaka 9, 8, 10, 12 bado ni mtoto. Kwa hiyo hayo majukumu mengine ambayo jamii inamtazama nayo kwa sababu kavunja ungo, tunataka ionekane kwamba hedhi ni kitu cha kawaida na umri wa kuolewa hedhi sio kigezo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.